Zimwendee Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukuamini na kukupa kazi hii ya kukilea, kukilinda na kukiongoza chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu Katibu Mkuu, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu na tunaamini hakufanya makosa kwa sababu wewe mtoto wetu tunakujua. Hujawahi kushindwa kazi yoyote ambayo ulipewa ndani ya chama na ndani ya serikali. Dr. Samia, asante sana kwa kutuona na kumuona Dr. Nchimbi. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu Katibu Mkuu, sisi ahadi yetu kwa Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa la kuheshimisha mkoa wa Ruvuma, tunaomba kamwambie hatuna cha kumlipa. Malipo yetu ni mwaka huu uchaguzi wa serikali za mitaa, tunataka kuongoza kwa nchi nzima ya Tanzania. Ni wajibu wetu tukuheshimishe, ndugu Katibu Mkuu. Haiwezekani Mheshimiwa Rais akuheshimishe alafu sisi tusifanye vizuri kwenye uchaguzi. Tunakuhakikishia tunajipanga kukuheshimisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tunalo jukumu kubwa. Salamu zetu kubwa za pili kwa Mheshimiwa Rais ni ushindi wa kimbunga kwenye uchaguzi ujao, na hatuna rais mwingine zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunayo kila sababu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ya kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Akina mama wanapata huduma ya afya vizuri, maji safi na salama. Lakini kubwa, kamwambie hakuna kitu ambacho ametufurahisha kama kuleta ruzuku ya mbolea kwenye mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuungana nawe ndugu Katibu Mkuu, lakini kuungana na rais wetu. Yako mambo mengi ambayo ameyafanya. Kwa sababu ya muda tunafikiri leo tukuache, kwa sababu tungependa kukusikia wewe zaidi, lakini tunakuhakikishia tuko salama, Ruvuma iko salama, na sisi wabunge tunaendelea kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu ili chama chetu kiweze kushinda. Karibu sana jimbo la Peramiho. Tumeona ratiba hii, bado sisi tutakusubiri. Ndugu Katibu Mkuu, karibu sana mkoa wa Ruvuma. Hongera, tunakuombea, tunaombea chama chetu, tunamwombea Mheshimiwa Rais wetu. Ushindi ni lazima katika mkoa wetu. Asante sana kwa kunisikiliza.